Mateso makubwa tunayoletewa na CCM. Yaani imefika mahali wakina mama hata wakipaka losheni inadunda. Kausha damu. Alafu kuna mtu huku unamsikia anasema mama anaupiga mwingi. Mmewahi kusikia namna hiyo? Mama anaupiga mwingi, wakina mama wanapauka. Ndugu zangu, ndugu zangu, yaani katika kipindi ambacho wanawake wameteseka tangu miaka 60 ya uhuru ni kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nilitarajia kwa kuwa ni mwanamke angetusaidia wanawake, hizi kausha damu zisiwepo. Wamama hawalali ndani, wamama wanauziwa vyombo, wamama hawana maisha, wamama wanashindwa kuongeza hata watoto. Shida tupu ndani ya Samia. Hivi ndugu zangu, alafu unasikia mtu anasema anaupiga mwingi. Hivi naulizaga, anapiga mwingi kwenye nini? Kununua magoli. Goli moja shilingi milioni 5. Wanawake wanaumizwa ndugu zangu. Wanawake hakuna madawa hospitali. Wanawake sisi Morogoro, ukienda kujifungua, kabla mama hajakaa kwenye kitanda cha leba, anapita nesi, anakuja kule anakuuliza, wa kike 50, wa kiume 80, mapacha laki. Yaani kabla hata mama hajajipanga anajifunguaje, unapelekewa taarifa hiyo kwamba ni lazima ulipe. Tumefika huko, serikali ya CCM, serikali ya Samia, watu wananunua magoli, wanawake wanahangaika. Shilingi 50,000 za kujifungua wanawake imekuwa shida. Uongo kweli ndugu zangu?
Toka alipoingia Majuto.
Majuto eh? Alafu sasa mwaka huu anataka tumrudishe tena. Wakina mama hapo vipi? Atakapokuja mumueleze kwamba na sisi tumepauka kama wewe. Yaani lazima mumueleze ndugu zangu. Anapokuja kuomba kura tumueleze kausha damu miaka 4. Ndugu zangu, lazima tuseme ukweli. Wakija na tisheti zao na kanga zao na kofia zao, waambieni safari hii hakuna uchaguzi, tukose wote, tuheshimiane. Ndugu zangu wa Mbande, sisi kule Morogoro sasa hivi biashara, mkisikia polisi wanasema ajali zimekuwa nyingi Morogoro, sasa hivi ajali zimeanza kupungua. Mnajua kwa nini? Sasa hivi kazi ya bodaboda Morogoro wanaifanya walimu, walimu wa shule za msingi. Mnajua kwa nini wanafanya bodaboda? Maisha magumu. Mshahara wa mwalimu ni kati ya shilingi 500,000 na 600,000. Sawa sawa. Katika huo mshahara lazima wakate kodi, lazima wakate NSSF, lazima wakate bima ya afya, lazima wakate michango ya mwenge, lazima wakate tisheti zao wanazovaa Mei Mosi, si mnawaona eh? Bado hawajakatwa chama chao cha walimu, wana benki yao wanakatwa. Kuna nini hapo? Kwa hiyo mwalimu akimaliza saa 10 anakimbia kuliko wanafunzi, anawahi kijiweni. Ukimkuta kijiweni anauchuna namna hii. Wewe ukipita kwenye kijiwe Morogoro, wewe mwambie teacher twende, utamuona anakuja mbio. Vijiwe vyote vimegeuka vya walimu sasa hivi. Maisha magumu, wanakimbia waweze kuona namna gani wataendesha maisha yao, mshahara utoshi. Hao ni walimu wa kiume. Walimu wa kike mtawaonea huruma. Kausha damu, kausha damu, wanaenda kuhemea kwenye kausha damu. Mshahara unao wenye makato namna hii kwenye nchi hii, ndugu zangu, utaishi kwa mshahara wa 500,000 wenye makato lukuki? Wakikata yote anabaki na 50,000. Kwa nini mwalimu asiendeshe bodaboda? Maisha haya yametengenezwa na masisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunavyowaeleza haya, Inawezekana hata hapa yapo, labda na walimu hapa wanaendesha bodaboda, lakini kinyele msijue, lakini maisha ndio hayo. Na ninawaambia watakapokuja kwenu, ndugu zangu, hawa watu muwaambie wameshindwa kwenye nchi hii. Kama wameshindwa kuendesha nchi hii, wameshindwa kuleta mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, basi kwa namna hiyo wakae pembeni, au tuache uchaguzi basi, tusiende kwenye uchaguzi, tusishiriki uchaguzi, tukose wote. Hakuna sababu ya kwenda kwenye uchaguzi wa kuneemesha CCM. Wako watu wangapi hapo wako tayari kwenda kwenye uchaguzi wa namna hii? Nyinyi mmepata vitongoji 7. Hata hivyo 7 naambiwa watu wanatishiwa waondoke eti wakajisalimishe CCM. Kuna nini? Ndugu zangu, huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Mwenyekiti wetu wa chama taifa atakuja kuwaeleza. Sisi ndugu zangu, uchaguzi umekuwa ni vita. Mmeona yaliyotokea kwenye serikali ya mtaa. Tuko tayari kurudi kule? Mimi ni mwenyekiti wa kanda hii, kuna watu wameuawa kule Manyoni, kuna watu wamepotea mpaka sasa hawajulikani waliko, kuna watu sasa hivi wamejeruhiwa, kuna wengine wako magereza. Sasa tunataka kuwaambia mwaka huu ama zao ama zetu, hatuko tayari kushiriki uchaguzi wa kuumiza watu wetu eti ili CCM ingie madarakani. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Sasa kipi bora? Watu wetu wauawe tuende kwenye uchaguzi wa kupitisha CCM, au na sisi tuseme mpaka kieleweke? Sawa sawa ndugu zangu, kieleweke kisieleweke? Wangapi wanasema lazima kieleweke? Nyosha mkono hapa, kwa sababu sasa naenda kumleta mwenyekiti wetu wa taifa. Nyosha.